Natoka. Kuna kazi kidogo sijamalizia. Nisaidie kumalizia basi. Sisikii vizuri.
Sawa basi.
Salma? Yes.
Samahani nimekuita kwa jina lako bosi wangu.
No, it's fine.
Yaani unajua nina hofu sana juu yako bosi wangu, kwa sababu kila nikikutazama naona kabisa hauko sawa. Alafu mimi kama mwanamke, moyo wangu unaniambia kabisa kwamba una tatizo. Je, unaweza kushare na mimi labda tatizo ni nini?
No, usijali. Mimi niko sawa.
Haya, mama wapi sasa hizi?
Wapi saizi wewe saa yako uone hapo inasema saa ngapi? Si mida ya kutoka hii jamani.
Okay, sawa. Paula amekutumia kazi ya dharura kwenye mail yako, hujaiona? Na anasema anataka kuipata leo hii kabla hajatoka ofisini.
Hivyo bosi wenu ana akili kweli?
Anazo za kutumikisha tu.
Angekuwa nazo, angekuwa anaagiza mtu afanye kazi saa 11 jioni, watu wanatoka ofisini ndio wanatuma dharura. Sikiza nikwambie. Kwanza nani alishawahi kumwambia kwamba hii ofisi ina overtime? Ni nani? Ah, jamani.
Haya, mimi ni mjumbe tu mamangu. Nimeamua kukufikishia taarifa. Tukashoka bosi wetu tena tutafanyaje?
Bila ya shaka mheshimiwa. Kila kitu kitakwenda vizuri na nitakukabidhi ofisi yako. Ndio. Kama miezi mitatu hivi. Miezi mitatu nafikiri kila kitu nitakiweka sawa and then nitakukabidhi ofisi yako vizuri tu. Asante mheshimiwa. Nawe pia. Meneja.
Na
Vipi?
tuko pabaya sana mkuu. Kwa sababu nataka kuuza hii kampuni, ndio umeamua kutengeneza vita kali ya paka na panya kati ya Salma na Paula. Mkuu, kama unataka kuuza hii kampuni, ni lazima kwanza iwe imara. Na idara mama zote za hii kampuni umewapa Salma na Paula waziongoze. Muda ukifika haitakuwa tena biashara mkuu, itakuwa ni hasara tu.
Meneja, umesahau kwa nini tulifungua hii kampuni?
Nakumbuka. Nakumbuka ilikuwa kwa ajili ya bosi Mwana.
Mwana yuko wapi? Ametembea karibu na wafanyakazi wote wa kiume kwenye hii ofisi. Wakati huo mimi nilikuwa busy na kampuni zangu zingine. Hii kampuni ilikuwa inakufa, inafufuka, inakufa. Wewe mwenyewe ndio ulikuwa unasaidia kuinyanyua hii kampuni.
Sawa bosi, eh? Lakini baada ya hapo ulikuwa na kiu ya kuisimamisha tena hii kampuni, eh? Na tukaamua kufukuza wafanyakazi wote wa hii kampuni, tukaajiri wafanyakazi wapya. Lakini sasa naona hata kuuza kwenyewe tutashindwa bosi, eh? Hakuna mtu atakayeweza kununua kampuni ikiwa na...
Nisikilize meneja, naomba unisikilize vizuri. Najua nini ninachokifanya. Hii kampuni ni ya kwangu mimi, nimeifungua kwa pesa zangu na jasho langu na uchungu nayo. Kwa hiyo kila kitu kitakwenda kama plani yangu nilivyoipanga, wala usijali.